Soko hilo sasa liendelezwe upya na sasa liko katika ujenzi. Hivyo timu ya TBC pamoja na mambo mengine sasa inakujia na matangazo haya ya moja kwa moja kutoka katika eneo hilo la soko la Sido. Na hapo basi najiunga na mwenzangu Hosea Cheo ambaye atatupasha mengi hapo mpaka wakati wa taarifa ya habari za mikoani utakapowadia. Kwa sasa Cheo, kama unanipata, unaweza ukaendelea kutoka hapo soko la Sido mjini Mbeya, na nimwalike mtazamaji awe nasi mpaka tamati. Kwako Hosea Cheo.
Asante sana Elisha Elia Mwakagali kutoka studio zetu za TBC jijini Dar es Salaam. Hapa tupo katika mkoa wa Mbeya ambapo hapo asubuhi kipindi cha Jambo tulimwahidi mtazamaji wa TBC1 kwamba tutawaletea maendeleo yanayoendelea katika soko la Sido ambalo Agosti 15 mwaka huu liliteketea kwa moto. Takribani vibanda zaidi ya 2000 viliteketea kwa moto na hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 14 zilipatikana kwa wafanyabiashara zaidi ya 3136, ambapo serikali ya mkoa wa Mbeya kupitia kwa mkuu wa wilaya ya Mbeya William Paul Ntinika ambaye alimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mbeya aliunda kamati ya watu 9 ambayo ilifanya uchunguzi wa kina na kubaini changamoto ambazo zilikuwa zimesababisha kuungua kwa soko hili. Lakini pamoja na hayo, mwenyekiti ambaye alichaguliwa Hassani Mkwawa ambaye ni katibu tawala wa wilaya Mbeya alitoa mambo kadha ambayo yalikuwa ni pamoja na ushauri ya kuendeleza soko hili, lakini serikali iliamua kwamba wafanyabiashara hawa waweze kujenga vibanda vya kudumu baada ya soko hili kuteketea mara mbili mfululizo. Na katika hilo, katika uunguaji wa soko kwa mara ya kwanza, wafanyabiashara waliruhusiwa kuendelea kujenga vibanda vya kawaida ambavyo vilikuwa vinajengwa kwa bidhaa za mbao pamoja na aluminium, ambapo sasa serikali ilitoa maamuzi magumu na kuamua kwamba wafanyabiashara waweze kujenga vibanda vya kudumu. Lakini pamoja nami katika eneo hili niko na crew ya TBC ambayo itakuwa inawaletea matangazo moja kwa moja kutoka mkoani Mbeya, ambapo tarehe 27 Septemba tutakuwa na mkutano mkubwa wa kutambulisha fursa za mkoa huu, ikiwa pamoja na soko hili ni miongoni mwa fursa za mkoa huu, kwa sababu wafanyabiashara takriban 3136 wamejiajiri hapa. Lakini katika eneo hili tunazungumza na mkuu wa wilaya ya Mbeya ambaye kwa sasa anamwakilisha mkuu wa mkoa wa Mbeya. Ni kweli kabisa kwamba wafanyabiashara walipata hasara kubwa ambayo bado haijulikani ni namna gani wanaweza kafidia, pengine ni hatua zipi zilichukuliwa na ni namna gani ambavyo maendeleo yanaendelea hapa Sido ambapo mamilioni ya watu wanategemea kwa ajili ya kupata kitu chochote katika riziki yao. Pembeni mwangu ninazungumza na mkuu wa wilaya ya Mbeya. Mkuu wa wilaya ya Mbeya, habari ya asubuhi.
Nzuri, habari za leo?
Njema kabisa. Sasa unazungumza na TBC moja kwa moja, utatueleza namna gani pengine hatua ilichukuliwa kuhusiana na soko hili ambalo mamilioni ya watu wanategemea kupata kitu chochote hapa. Hali ilikuwaje na mlichukua hatua ipi na sasa hivi hali inaendeleaje?
Kwanza habari za asubuhi Watanzania wote. Mimi mkuu wa wilaya ya Mbeya naitwa William Paul Ntinika. Kwanza naendelea kutoa pole kwa wafanyabiashara ambao soko lao liliungua toka ile tarehe 15 mwezi wa 8. Kama ulivyosema tarehe 16 Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Amos Makalla alinipa agizo la kuunda kamati ambayo ilifanya kazi yake nzuri. Ilifanya kazi siku 5. Baada ya tarehe 22 niliwasilisha taarifa hii kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa Amos Makalla ambaye alikaa na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, na baada ya pale walifanya ya muda mfupi, na tarehe 23 Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Amos Makalla, kama inavyosema katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba hii kwenye kipengele cha 61 naomba ninukuru kwamba kutakuwa na mkuu wa mkoa kwa kila mkoa katika Jamhuri ya Muungano ambaye bila kuathiri ibara ndogo ya 3 atakuwa ni kiongozi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano. Sehemu ya 5, kila mkuu wa mkoa atakuwa na wajibu wa kusimamia utekelezaji wa kazi na shughuli zote za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkoa aliokabidhiwa. Mwisho wa kunukuru. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Tarehe 23 alitoa tamko rasmi kwamba eneo hili wafanyabiashara wameruhusiwa kurudi mahali hapa. Wafanyabiashara walishukuru sana. Na baada ya pale agizo jingine lilikuwa ni kwamba halmashauri kwa maana na Sido kuwepo na mchoro ambao utakao wawezesha hawa wafanyabiashara wadogo waweze kujenga majengo ya kudumu. Zoezi hili lilifanyika. Baada ya hiyo michoro kukamilika, ndipo sasa nikapeleka taarifa tena kwenye kamati ya ulinzi na usalama ili kuthibitisha ile michoro. Baada ya kuthibitisha michoro, tarehe 6 mwezi huu wa 9 nilifika mwenyewe nikatoa tamko la kuanza ujenzi wa kudumu kama unavyoona majengo yanavyoendelea. Baada ya tamko hilo, wafanyabiashara hawa ambao wako katika eneo hili ninawashukuru sana, kazi yao wameifanya kwa kufata michoro iliyotolewa na wataalamu wa halmashauri ya jiji letu la Mbeya na kwa kusimamiwa na wadau wakiwemo wa TANESCO, mamlaka ya maji pamoja na wadau wengine ambao pamoja na zimamoto. Lakini sio hilo tu, mimi mwenyewe na kamati ya ulinzi na usalama tumekuwa mara kwa mara tunapita kuangalia. Kama unavyoona majengo yanavyoendelea kujengwa, yamejengwa kwa hali ya juu sana. Na sehemu nyingine sasa, ile athari ya milioni bilioni 14 ambayo imetokea. Tumezungumza na vyombo vya fedha ikiwemo benki yetu ya NMB, nimezungumza na NBC na CRDB. Wao wamesema kwamba kwa wale ambao walikuwa tayari wana mikopo kule, wameweka utaratibu wa jinsi ya kuendelea kuwakopesha ili waendelee kufanya biashara, na ikiwa ni pamoja na kurejesha yale madeni yao yapo nyuma.
Mkuu wa wilaya, unafikiri mlivyotengeneza hii ya kwamba waweze kurejesha vibanda vya kudumu, unafikiri vimesimamiwa vizuri, pengine janga hili lisitokee tena?
Tumesimamia vizuri kama unavyoona, barabara zile zote za kuruhusu kama kutatokea dharura yote ni barabara pana, lakini sio barabara pana tu, watu wa TANESCO njia zao zimewekwa katika udhuri wake ambao umeme unapita, hata kama kuna dharura basi wanaweza wakazima. Jingine ni swala la maji, tumeweka tahadhari za maji. Kuna vituo vine, kama kutatokea dharura basi vile vituo vya kutoa maji vinaweza vikatumika kwa dharura.
Labda katika hili pengine umeshirikisha jumuiya ya wafanyabiashara, kwa sababu pengine mmefanya na mamlaka hizo zinazohusika bila wao kushirikishwa kama wafanyabiashara.
Bahati nzuri ushirikishaji ni mkubwa sana, na ndio maana lile ombi la kurudi mahali hapa, walileta ombi kwamba wakiomba warudi mahali hapa, lakini pamoja na kuleta ombi lao tumechunguza sana na kuona ni chanzo kipi kilichosababisha soko hili likaungua. Kwa hiyo tumeweka tahadhari zote ambazo zitazuia, lakini pamoja na uzuri huu wa majengo ambayo yamejengwa katika eneo hili la soko hili la Sido, na majengo ukiangalia hakuna mahali ambapo Tanzania yamejengwa katika uzuri huu, ambapo kuanzia misingi mpaka kwenye paa yanasimamiwa na wataalamu wa jiji letu la Mbeya.
Naam, labda mipangilio ilikuwepo ya kwamba kuna wafanyabiashara wengine walikuwa na malalamiko ya kwamba wamezuiliwa kujenga vibanda vyao. Ili umelishughulikia kiasi gani, mkuu wa wilaya?
Ni kweli mahali penye uzuri hapaachi kuwepo na changamoto. Changamoto ipo ambayo mtu mmoja Insakaisi chini ya kampuni yake inaitwa Kela Valley Food Company, yeye aliingia mkataba na Sido. Kwa hiyo amewasilisha jambo hili mahakamani, na ni eneo dogo lile kama mnavyoliona, na jambo hili kwa vile liko mahakamani, mihimili mitatu haingiliani. Kwa hiyo linaendelea, liko chini ya mahakama na wafanyabiashara wanalijua ile eneo lenyewe. Kwa hiyo mpaka sasa jambo hili liko mahakamani. Baada ya pale basi watatoa maelekezo.
Naam, mtazamaji, tunaendelea kuwaletea matangazo ya moja kwa moja namna ambavyo maendeleo ya ujenzi wa maduka sasa sio vibanda kama ambavyo viliteketea zaidi ya vibanda 2000 katika soko hili la Sido ambalo ni soko linalokusanya wafanyabiashara zaidi ya 3000. Lakini katika hili, kama ulivyomsikia mkuu wa wilaya, Wamejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba yasitokee majanga mengine katika eneo hili na mamlaka zote zimeshirikishwa. Lakini katika hili lazima lithibitishwe na jumuiya ya wafanyabiashara katika soko hili. Ninazungumza na mwenyekiti wa wafanyabiashara hapa Sido, Bwana Chazi Sionga. Bwana Chazi Sionga, habari ya asubuhi.
Nzuri nzuri, habari za kazi.
Labda ni pole sana na majanga yote yaliyowakuta, na unazungumza moja kwa moja na TBC.
Asante, asante, nashukuru.
Labda unazungumziaje hali ambayo iliwakuta Bwana Sionga?
Ndio. Hali iliyotukuta ilikuwa ni changamoto kubwa ambayo ilitokea Agasti 15 mwaka 2017 kutokea kwa janga la moto, lakini tuipongeze sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa serikali ya mkoa inayoongozwa na Mheshimiwa Amos Makalla akisaidiana na mkuu wa wilaya yetu ya Mbeya Paul Mtinika kwa juhudi kubwa ambazo wamezifanya kuhakikisha wanatusikiliza kilio chetu kikubwa ambacho tulikuwa tunakiomba toka mwanzo. Unajua, wakati mwingine majanga ya moto, vile vibanda vilikuwa ni vya mbao, lakini baada ya kuomba serikali yetu, serikali sikivu imetusikia kilio chetu kuwa tujenge vibanda vya kudumu ili tuweze kufanya biashara zetu kwa uhuru bila wasiwasi wowote, lakini pia tukaweza kukopesheka na taasisi mbalimbali za kifedha ili kutuwezesha, maana tunaamini kuwa soko hili ni soko kubwa kwa mkoa wa Mbeya, lakini pia linahudumia pia na nchi mbalimbali zinazotuzunguka Malawi, Zambia, Kongo na nchi zingine kama Botswana huko na Zimbabwe.
Labda mlipewa maoni na kamati ambayo iliundwa na serikali ya mkoa. Maoni haya pia ambayo yalichukuliwa kwa maamuzi magumu ya kwamba mjenge vibanda ambavyo ni vya kudumu. Mmewezaje? Maanake tulitaraji kwamba pengine mngesaidiwa.
Tunashukuru sana, bado tumesaidiwa kwa sababu vyombo vya fedha ni vyombo vya serikali. Kwa hiyo bado tumewezeshwa na vyombo mbalimbali vya fedha, lakini watu wengine kukimbia huku huku kwenye sakosi mbalimbali, vyama mbalimbali. Kwa kweli kama mnavyoona hali inakwenda, japo kweli hali si nzuri ya kifedha, lakini mambo yanaenda vizuri. Tunaamini kuwa yawezekana mwezi ujao tutakuwa tunafungua biashara zetu rasmi kulingana na kasi ambayo inaendelea ya ujenzi. Kwa hiyo tuipongeze serikali kwa sababu pia vyombo vya fedha ni vyombo vya serikali, ni utaratibu mzima ambao umewekwa na serikali, na pia wanaendelea kututazama kwa jicho la huruma, wakihakikisha kuwa tunarudi katika hali yetu ya kawaida tuliyokuwa nayo mwanzo.
Naam, tukio hili la moto limetokea mara mbili, ni mara ya tatu sasa. Pengine katika ujenzi huu ambao unafanyika sasa, ni kweli umezingatia ule utaalamu ambao mkuu wa wilaya ameueleza ama la?
Ni kweli alichokieleza mkuu wa wilaya wetu Mheshimiwa Paul Mtinika ni hakika kabisa. Unajua wakati ule ujenzi haukuwa vizuri, lakini pia miundombinu haikuzingatiwa. Kwa hiyo ninaamini sasa hivi umeboreshwa kwa kiasi kikubwa. Yawezekana nikasema kuwa moto itakuwa ni historia kwa soko letu sasa. Japo wakati mwingine matukio kama haya huwa hayakosekani, lakini hayawezi kutusababishia kama ilivyokuwa imetokea tarehe 15 Agasti mwaka huu. Ninaamini kuwa hata kama ni janga haliwezi kuteketeza soko, lakini mimi naamini kuwa itakuwa ni historia tukiwa tunasimulia majanga ya moto, hatutegemei tena kupatwa na janga lingine la moto.
Na mtazamaji, tunaendelea kuwaletea matangazo ya moja kwa moja kutoka katika soko hili la Sido ambapo wafanyabiashara ujenzi umeshika kasi katika eneo hili la Sido. Lakini kikubwa ambacho matarajio ya wengi ni kuona kwamba eneo hili linabaki kuwa salama, lakini usalama huu unabaki kuwa mikononi mwa wananchi wenyewe, lakini serikali ndio kipaumbele cha kwanza. Mkuu wa wilaya ya Mbeya, pengine unahakikishia nini wafanyabiashara pamoja na wadau wengine ambao ni wadau wakubwa wa soko hili la Sido mkoani Mbeya?
Kama alivyothibitisha yeye kiongozi wa wafanyabiashara, thibitisho ni kwamba soko hili linajengwa kwa aina yake, kwa sababu limezingatia maelekezo yote ambayo tuliowaagiza wataalamu, na wataalamu wenyewe tumesikiliza ushauri wao. Kwa hiyo liko katika muundo ambao moto wote hata kama ukitokea utazuiliwa katika muda mfupi. Lakini jambo jingine ni hili ambalo nimelizungumza, swala la wafanyabiashara kupewa fedha. Vyombo hivi vya fedha, baada ya kuona ujenzi unaoendelea, vimekuwa na uhakika kwamba vitawasaidia wafanyabiashara, kwa sababu wana uhakika kwamba na maeneo haya yana watu wengi sana, na kama unavyoona wamejitokeza ili kuthibitisha hayo nayosema. Kwa hiyo uhakika wa serikali inaendelea kusimamia chini ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, Mheshimiwa Amos Makalla, ambaye kila wakati naye anapita hapa na mimi napita na kamati ya ulinzi na usalama napita, na ninavyozungumza na kamati ya ulinzi na usalama wote tuko mahali hapa kuhakikisha kwamba kila changamoto inayotokea basi tunaikabili na kuitolea maelekezo.
Naam, tunajua kabisa kwamba soko la Sido ni miongoni mwa utekelezaji wa dhana za viwanda, dhana ya viwanda ambao ni kipaumbele cha serikali ya awamu ya tano. Ni kwamba bidhaa zote zinazotengenezwa katika viwanda vyote zitaletwa hapa, na ukumbukwe kwamba ni fursa mojawapo katika mkoa huu tarehe 27 pia chanzo hiki kitaelezwa na mkuu wa mkoa. Lakini najua kwamba wafanyabiashara wamepata hasara kubwa, bilioni zaidi ya 14 zimeteketea kwa moto katika eneo hili. Ni lazima tuwape pole wafanyabiashara hawa, lakini namna gani ambavyo pengine wameumia kwa namna hii ambayo hasara ilipatikana. Nitakwenda kuzungumza na mwananchi ambaye pia ni mhanga ama mwathirika kwa lugha kawaida, kwamba ameathirika, amepata hasara kubwa katika eneo hili. Kaka, unaitwa nani? Pengine utuambie namna gani ambavyo ulipokea janga hili.
Naam, naitwa Madege Sanga, ni mfanyabiashara wa soko la Sido Mwanjelwa. Kwa kweli janga hili nilipokea kwa masikitiko sana na liliniumiza sana kibinafsi, familia yangu, na nina imani hata kwa wafanyabiashara wengine wote pia lilitupata kwa masikitiko kiasi hicho.
Labda mpaka sasa hivi mnajua mliumia kwa kiasi kikubwa, labda hali ikoje katika jinsi ambavyo umerudi katika hali yako ya kawaida kama ambavyo hasara tumetajiwa na kamati iliyoundwa?
Ndio, ni kwamba bado hatujarudi katika hali ile ya kawaida. Tunachoshukuru ni kwamba serikali yetu sikivu ilitusikia ombi letu la kuweza kujenga ili soko liwe ni la kudumu na vyumba viboreshwe badala ya kuwa vya mbao viwe vya tofali. Lakini namna ya ujenzi huu ni kweli kila mtu na siri yake. Wengine tumechukua hela za moto kuweza kujenga maeneo kama haya, maana umeshaambiwa ni eneo la kudumu. Kwa hiyo lazima ufanye kila jitihada kuweza kujenga eneo lako ili angalau hata wale wadau wanaokuletea mali kidogo wakukute upo ili wakupe mali.
Ulinzi unaanzia kwa mtu mwenyewe ambaye ndo wewe. Pengine mnajiandaaje kukabiliana na majanga, mbali na kwamba mkuu wa wilaya amesema barabara zimeboreshwa, mahali pa kupita, zimamoto. Pengine tuambie, unafikiri iko sahihi ambacho mkuu wa wilaya amezungumza?
Nafikiri inawezekana ni sehemu ya mipango. Cha kwanza kabisa ilikuwa ni ile ramani, kuweka ile miundombinu kuwa itapita hapa itapita hapa. Tunashukuru. Lakini tunachopenda kuomba kama maombi vile au kama maoni ni kwamba miundombinu hii iwe kweli ilivyozungumzwa, kweli ije ijengwe hivyo jinsi ilivyopangwa. Kwa sababu gani? Isipojengwa ni kwamba janga linaweza likaja likatokea. Kwa mfano, eneo la kuchota maji, kama limetokea janga, maji ya uhakika ni la muhimu sana. Tunaomba serikali yetu itekeleze jambo hilo, kwa sababu janga ni janga tu, kwa wakati wote linaweza likatokea. Ndio maana wakati mwingine huwa tunasikia hata magorofa yanaungua. Maanake ni kwamba janga ni wakati wowote, bila kujalisha umeboresha kwa kiwango gani. Ingawa maboresho yanasaidia janga linapotokea kutokuathiri kwa kiasi kikubwa.
Naam, kama ulivyomsikia mhanga mmoja hapo kwamba changamoto ambayo wanaingia hofu ni kwamba pengine tatizo litarejea kutokana na maji, kwamba kikosi cha zimamoto mara kadha kimekuwa kikilalamikiwa, lakini haya hapa atajibu mkuu wa wilaya kwa sababu yupo hapa hapa, tutazungumza naye. Mkuu wa wilaya, umesikia mmoja wa wafanyabiashara hapa anasema changamoto ni maji, mmepangaje hili?
Bahati nzuri nililielezea hapo awali kwamba soko hili limejengwa kwa kufuata masharti yote ya ujenzi ikiwemo upande wa zimamoto. Zimamoto atoa ushauri kuhusu visima vya dharura vya maji na tayari viko katika maeneo mane ambapo kuna vituo vya dharura vya kama kukitokea janga la moto vitakuwa vinakuwa na maji, yani vinajazwa maji, inaitwa water hydrant, viko tayari na vinaendelea. Ndio maana katika ujenzi huu wadau wote wa umeme wapo, wa maji wapo, yani ujenzi unaenda pamoja. Kwa hiyo tunapomaliza soko, kwa sababu tumetoa siku 30, na hivyo vitu vitakuwa viko tayari.
Mkuu wa wilaya, tunajua hasara ilipatikana, labda uzungumze kuhusiana na ile hasara ambayo iliwapata wafanyabiashara. Najua serikali ya awamu ya tano inajali wanyonge, fedha hizi ni nyingi, ni namna gani mmewasaidia? Pengine mnaweza mkawapa pengine kufanya biashara bila kutoa ushuru, mkuu wa wilaya, ili waweze kufidia fidia yale mapengo ambayo aliyakuta mkuu wa wilaya.
Ya, ni kweli kabisa. Baada ya tukio hili na kwamba bilioni 14 wamepoteza, serikali ya mkoa chini ya mheshimiwa mkuu wa mkoa, baada ya kuona hili alitoa agizo kwenye halmashauri kwamba wananchi hao wamepoteza hela nyingi. Kwa hiyo kwa kuanzia tumetoa miezi sita wasiweze kulipia vile vyumba. Baada ya miezi sita ndipo sasa wakae na jiji waone ni kiasi kipi wanaweza kuanzia, lakini miezi sita yote hii watakuwa hawalipi.
Mmepiga hesabu kwamba miezi 6 itakuwa ni angalau imepunguza makali, mkuu wa wilaya?
Wastani katika watu 3,000 ukichukua wastani wa shilingi 300 300 kila mwezi milioni 15 ambazo zilikuwa zinakusanywa na jiji. Sasa ukichukua milioni 15 mara sita ni karibu milioni 90 ambazo zitakuwa zimesaidia japo ni kidogo. Lakini pamoja na hayo bado serikali inaendelea kufikiria ni jinsi gani, kwa sababu sio rahisi kwa muda huu mimi nikaitolea jibu. Kwa hiyo bado serikali inafikiria ni jinsi gani inaweza ikatoa msaada mwingine, lakini msaada wa kwanza ni huu kuwarudisha mahali hapa. Msaada wa pili ni miezi 6 bila kulipa vyumba vyao.
Naam, ni kwamba eneo hili linajengwa vibanda vya kudumu kama ambavyo tumeeleza hapo awali, lakini ni namna gani pia wananchi naendelea kuzungumza nao walipokea hili. Nazungumza na mwanga mmoja hapo. Mama, unaitwa nani na ulipokeaje hali hii ambayo iliwakuta tarehe 15 Agasti?
Mimi kwa jina naitwa Ana Chiza, ni mhanga mmojawapo katika soko hili la Sido, na wala sio mhanga katika hili soko la Sido, ni mhanga wa mara ya tatu kwa kuunguliwa na moto. Nilianzia Mwanjelwa nikaja hapa Sido tukaunguliwa tena, hii ni mara ya tatu.
Labda katika hili kama umeunguliwa mara ya tatu sasa, unajifunza nini kutoka, ni wapi ambapo nafikiri palikuwa na dosari mama?
Kwa kweli hasa tulipohamia hapa, dosari iliyokuwepo ni kwa sababu tulijenga vibanda vya mbao, na ukizingatia vibao na vibanda vyetu vya mbao ni kama petroli vile, moto unapotokea vinawaka kama mtu ameweka petroli. Lakini kwa wakati huu hata mimi nina imani kabisa jinsi ambavyo serikali imeweza kutusaidia kwamba tuweze kujenga vibanda ambavyo ni vya kudumu. Kwa kweli naamini kabisa kwamba tutaachana na majanga haya ya moto katika mkoa wetu wa Mbeya na katika soko letu la Sido.
Mmepewa elimu ya kuhusiana na bima pengine ili muweze kukata bima kwa ajili ya kukabiliana na majanga, hata usiwe na hofu ya kuunguliwa na kitu chochote mama?
Hapana, bado hawajaja, lakini kwa sababu ndo tunaendelea kujenga na tutakapofungua, naamini kabisa kwamba watu hao watakuja kwa ajili ya kutupa elimu ya bima ili tuweze kuwa na bima katika shughuli zetu.
Naam, naendelea kuzungumza na baadhi tu ya wafanyabiashara ambao ni wahanga wa tukio hili la moto.